Mheshimiwa DC mpya, naona manong'ono anasema jamani, kweli ni mpya.
Katibu tawala Dadangu Bupe Mwakibete, ndugu yangu na mdogo wangu Mwakabibi, ndugu zangu kamati ya ulinzi na usalama, ndugu zangu watumishi wenzangu, habarini ya asubuhi. Leo sikusudii kutoa hotuba. Kikao hiki ni kikao cha makabidhiano kati ya Felix Nganiva DC aliyestaafu na Mheshimiwa Godwin Gondwe ambaye ndiye anachukua na kuvaa viatu vyangu. Na kama huyu DC mstaafu ameweza kusimamia mapato mpaka 108 asilimia, mwaka jana nakumbuka tulikuwa asilimia 105, nina uhakika atakwenda zaidi ya 120. Mimi kwenu kusanya mkaijibu, lakini nimefurahi kwamba kitokea kwele DC atajibu kwamba tumefika hapo kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5. Katika hilo sina mashaka nalo. Ndugu zangu, kabla sijamkabidhi ndugu yangu kijiti hiki kipekee niseme kwamba kwanza ninawashukuru sana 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 kamati ya ulinzi na usalama pamoja nami kwa tunafanya vikao vya dharura. Ndio maana leo naiacha Temeke ikiwa imetulia, ikiwa ina amani. Lakini ndugu zangu, nashukuru sana watumishi wenzangu, kwa kweli, kutoka ndani ya uvungu wa roho yangu nashukuru sana. Mmenipa ushirikiano wa kutosha, ushirikiano wa kutosha kabisa kabisa kabisa. Nakumbuka kweli kuna wakati tunagombana, lakini kwa sababu ya kazi tunakuwa marafiki kwa sababu ya masuala ya kazi. Kumbuka kipindi fulani Mheshimiwa DC, yule kijana wa DMDP tulikuwa tunagombana kweli kwenye miradi ya DMDP, lakini kwenye kazi tunagombana, baadaye tunaongea. Yupo rafiki yangu afisa mazingira hapa, tunagombana kweli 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 kwenye mazingira bwana, lakini hatimaye anafanya kazi aliyokubalia, tunaendelea na urafiki wetu. Watumishi hao, watendaji hao, watendaji wa mtaa wapo, hao nimekuwa nao karibu sana sana na nyie, nawashukuru sana. Lakini vile vile nashukuru sana kweli mheshimiwa, kama anavyosema mkurugenzi, tulikuwa pamoja kwenye raha, kwenye matatizo tunashirikiana, kwenye raha tunashirikiana. Sasa mimi sina kusema, naomba niendelee kabisa. Naomba.
Na wafanyakazi wote, asalamu alaykum jamani. Asifiwe. Awali yote nashukuru tena Mheshimiwa Rais kuendelea kuniamini na kunileta Temeke. Ni jambo jema sana kwamba nakuja kufanya kazi na Watanzania wenzangu mjini Temeke kama alivyosema Mheshimiwa DC. Lakini naomba nichukue nafasi hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa DC kwa kazi kubwa aliyofanya. Mheshimiwa DC umetufundisha kazi sisi vijana ambao tunaendelea kukaa kwenye uongozi, kwanza kufanya kazi mpaka kufikia hatua ya kustaafu. Maana sio kazi rahisi kufikia miaka ukastaafu, unaomba kustaafu mwenyewe, unaanza shughuli zako. Mheshimiwa DC, hongera sana, hongera sana. Mimi naweza kusema kwamba wewe bana ni retired but not tired. Asante kwa kazi kubwa ya mapato.
Ambayo ndio silaha kubwa ya Mheshimiwa Rais katutuma kusanya mapato. Hongera sana, ukishirikiana na ndugu yangu kaka yangu Mwakabibi, Lusubilo Mwakabibi. Na mimi nimefurahi kuona kuna umoja mkubwa sana, ingawa mkurugenzi na familia naye kitambo kidogo nilikuwa namuona kwenye TV, kazi nikiona watu wa Temeke nikatamani siku moja niwepo hapa na Mungu anilete Mwakabibi. Kwa hiyo naomba niwashukuru. Umekusanya mapato, umeweka umoja wa pamoja. Mheshimiwa DC, umefanya kazi kubwa sana, sisi tunakuombea kwa Mungu uweze kuendelea kufanikiwa. Na mimi nasema kwamba kwa ushirikiano ambao umeuanzisha kufanya kazi pamoja na mkurugenzi, na mimi nitaendelea na ushirikiano huo. Hii nitalishikilia sana. Tumeona namna bora ambayo Mheshimiwa Rais anataka, kwanza tuna ushirikiano. Mkiwa hamna ushirikiano tutamuudhi Mheshimiwa Rais. Kwa jambo kubwa la kwanza tuweze kuwa na ushirikiano. Mheshimiwa DC na mkurugenzi mmefanya kazi kubwa sana, na mimi nitaibeba hiyo. Tutaendelea na ushirikiano. Nakushukuru sana DC na mkurugenzi. Labda niseme mawili matatu tu hapa Mheshimiwa DC. Kazi kwa kawaida mtu huwezi kufanya peke yako, lazima ufanye kazi na wenzako. Kwamba kazi ambayo umefanya na wakuu wote wa idara na wafanyakazi wa Temeke si faidi kwa DC peke yake au kwa mkurugenzi peke yake, inaanzia kwenu ninyi wafanyakazi wa Temeke, halmashauri ya Temeke. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, mimi naona kwamba hilo jambo jema sana ambalo Mheshimiwa Rais ametutuma siku zote. Kwa hiyo mimi binafsi naendelea kushikilia kwenye mapato na kusimamia maadili kama kawaida, na umoja wetu ambao umeanzisha ndio nguzo yetu kwa pamoja, ambao ndio jambo kubwa na ambalo Mheshimiwa Rais alitaka sisi tulifanye. Kwa hiyo sifa yako kubwa ya kutengeneza umoja Mheshimiwa DC kwa pamoja na mkurugenzi na kamati ya usalama, mimi kwangu nadhani hiyo ndio silaha yetu katika kufanya kazi za kila siku, kwa ajili ya kutekeleza maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais anayatoa, makamu wa Rais anatoa, waziri mkuu anayatoa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Sasa mimi siwezi kuwa na mengi sana ya kuzungumza, ila yale ambayo umeyasema kwangu nitayabeba, hasa yale ya ardhi, na nitafanya kazi pamoja vizuri na mkurugenzi Mheshimiwa Lusubilo Mwakabibi, kwa sababu wenzake kazi na ufahamu, umoja na ufahamu ambao ameutengeneza hapa. Sababu nikiangalia kawaida tu hapa watu wanakunywa maji na soda, si kitu cha kawaida, sio? Na nimeona mkurugenzi anasema kwamba nilimwambia hapa ni Temeke, sio ukumbi wa mkoani pale. Kasema ukweli, sikuzoea mambo haya viti vizuri. Mimi nilikuwa kutana na wakulima na wafugaji kule. Kweli kabisa, ukija kwenye ukumbi wetu basi inakuwa hivyo hivyo tu, tunakuwepo kuwepo pale, lakini maelekezo ya rais na kazi ya kutumikia Tanzania tumeifanya vema hata kule Handeni bila kujali mazingira. Kwa hiyo naamini kabisa kwa hata unapokwenda kule, naomba unisamehe kwa sababu nitakuwa nakusumbua kupigia simu wakati mwingine. Kwa Mheshimiwa DC kuna hili na hili na hili na hili na hili, naomba usituchoke sisi watu wa Temeke, mimi na mkurugenzi na wenzangu ambao wamekuwa ndugu zangu, tutaendelea kuendelea kupata ushauri kutoka kwako kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo mengi ambayo Mheshimiwa Rais kayapanga tuweze kuyatekeleza katika wilaya yetu ya Temeke. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, mimi nawashukuru sana. Asanteni sana kwa kunikaribisha.